Kwenye kazi ambazo Yesu amewatuma yeye mwenyewe, lakini Yohana alibakia kifuani mwa Yesu akimtazama. Sawa ndugu zangu, na ndio maana katika walioandika Biblia utakuta Yohana ameandika vitu vya ndani ndani sana. Huwa anafuatilia katika wale wanafunzi wote wa Yesu, aliyemtambulisha Yesu kwetu ni Yohana. Wale wengine wamemtambulisha lakini sio kama Yohana. Sawa ndugu zangu, ndiye ameandika, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Wakati nakuja huku tulikuwa na semina ya Pasaka kule nyumbani. Nikitaka kutoka huwa tunaanzia kule nyumbani kwanza, tunakuwa na semina ya Pasaka, tukimaliza ndio naenda kwenye Pasaka yenyewe mahali pengine. Sawa ndugu zangu, tukawa tunatazama hili ni pendo la namna gani alilotupa Baba.
Amen.
Bwana tusaidie sana, kwamba tuitwe wana wa Mungu.
Amen.
Tulikuwa tumemkosea, tumemwasi, dhambi zetu zimeuficha uso wake, hatuna haki wala hadhi ya kuitwa watu wake wala wanaye.
Amen.
Lakini alichokifanya, alimleta mwanaye Yesu Kristo aje atufanyie ile adhabu. Sawa na mwalimu wa shule, mtoto wao amefanya, ameyakoroga sana pale shuleni. Sasa badala ya mwalimu kumtandika mtoto, fimbo zimtandike mwalimu. Mtoto yuko anafanyeje? Anaona. Mnanisikia vizuri wapenzi? Huyu mtu kama yuko timamu kiakili, anaweza karudia tena makosa ndugu zangu. Ndio maana Biblia inasema tazameni ni pendo la namna gani. Sawa ndugu zangu, mtu avunje sheria za nchi, avunje sheria za nchi katika jamii, akabiliwe pengine na kunyongwa au akabiliwe na kifungo labda tuseme cha nini, cha maisha. Halafu yule hakimu ambaye ingepaswa kumfunga amwambie jiendee nyumbani, jiendee nyumbani, naenda kukabili mwenyewe. Huyu mtu kama yuko timamu, ndugu zangu, mnanisikia vizuri? Ndio maana Biblia inasema tazameni ni pendo la namna ni la namna hii. Sawa ndugu zangu, Bwana tusaidie sana. Shida huwa tunasoma tu halafu hatufanyi kile ambacho tumekisoma. Biblia inaposema tazameni ni pendo la namna gani, mnanisikia vizuri wapenzi? Tunaposoma hivi huwa tunalitazama kweli au tunapita tu, tunapita tunaenda tu? Bwana tusaidie sana. Na wasihi ndugu zangu, kwa semina hii kila mtu alitazame hilo pendo.
Amen.
Mnanisikia vizuri wapenzi?
Amen.
Bahati nzuri sana au mbaya, tunapoelekea kwenye sikukuu za Krismasi, mwaka mpya, Pasaka, mtu anawaza navaa nini, navaa nini, nitakulaje, nitakulaje, nitatokaje? Anawaza hayo, hatazami ni pendo gani, ni pendo la namna gani alilofanyaje wapenzi, alilotupa Baba. Mtu anawaza hawa wanangu watatokaje siku yenyewe, watatokaje, watakuwa wataonekanaje? Mnanisikia vizuri wapenzi? Tutatoka twende, si tukatembee tembee, si twende si nini au.